Chebe.
Kwani hujui mchezaji anakataa kule kuongeza mkataba?
Nani? Bwana Conte au nani?
Hii njia Chamazi hiyo, kama unaelekea Chambagala Chamazi, sijui kama Faisal Salum anataka kuja kucheza klabu bingwa, bado anaipambania klabu ya Simba ichukue ubingwa wa Afrika, na mimi naamini ndio msimu huu tunaenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Faisal Salum Feitoto.
Sisi usajili wetu hatufanyi kwenye vyombo vya habari, yaani wachezaji wote unaosikia wamehusishwa, umeelewa eh? Yaani hao wachezaji wanaohusisha wao wenyewe na wao wenyewe ndio baadaye wanawasajili. Usinunue jezi, ushanifahamu eh? Usikate tiketi wakati ye mwenyewe umeona eh? Ye mwenyewe jezi yenyewe anapewa na wachezaji wa Simba. Mangungu aondoke saa hizi, aje yoyote, sisi tutaungana naye. Hata leo aseme Mangungu, bwana, mimi najiuzuru, sisi tunampa mkono wa kwaheri.
Wanasema Mangungu ndo chanzo cha matatizo.
Ana chanzo cha matatizo vipi? Timu imewekeza mpaka bilioni 38 kwenye jezi.
Mo. Dirisha la usajili ndo hilo linafunguliwa na hapa tupo katika usajili. Mkiangalia Simba tayari mshatoa thank you kama sita sikosei au saba. Tayari mmeshaanza kuharibu tena kikosi chenu ambacho kiliwapelekea fainali ya shirikisho mwaka huu ambao umeisha. Unahisi Simba kufanya hivi arudi tena nyuma na kusema kwamba ametengeneza timu?
Umemsikia bosi alivyoongea. Amesema anaenda kuimarisha pia na usajili, lakini pia kwa sababu ya msimu umemalizika, tunaenda kufanya tathmini, na ndio kawaida ya Simba. Kitu cha kwanza, Simba hapendi kulumbana na wachezaji. Kitu cha kwanza anamalizana na wale wachezaji ambao kocha hawahitaji tena, au pengine mchango wao ndani ya Simba ni mchache kabisa. Kwa hiyo kinachoanza ni thank you, yani anachukuliwa mmoja baada ya mmoja.
Mnavuruga kikosi cha Uchebe.
Hatuvurugi, tunaenda kutengeneza kikosi kipana. Yaani ukimwona
Kikosi kipana mwaka jana mlisema mnatengeneza kikosi kipana na hatimaye leo mnakivuruga tena.
msimu wa mwaka jana tulikuwa na kikosi kipana kwenye ligi yetu. Msimu wa mwaka jana tulikuwa na, ngojea basi, ngojea nikwambie, msimu wa mwaka jana tulikuwa na kikosi kipana katika ligi yetu.
Ligi ambayo hata kombe moja hamjachukua Uchebe.
Msimu wa mwaka jana tulikuwa na kikosi kipana katika michuano ya shirikisho. Msimu huu tunaenda katika michuano ya klabu bingwa.
Kwa hiyo mwaka jana mlisajili kwa ajili ya shirikisho tu na sio klabu bingwa.
Kumbe unajua, kwa sababu Simba
Kwa hiyo hii budget yenu ndio maana mnaivuruga tena hivi.
silikamata nafasi ya tatu, umeelewa? Kwa hiyo ukishakamata nafasi ya tatu, hata wale wachezaji wakubwa ukiwaambia njoo ucheze shirikisho, wanakuwa wanaojielewa, sio kina wachezaji ambao hawajielewelewi, wanakuwa hawataki.
Kwa wao na kama unawakosea hivi kusema kwamba wachezaji wakubwa hawezi kukubali.
Kwa Nikwambie kitu kimoja, Jean Charles Ahoua, umeelewa, katika wachezaji tuliowasajili, je, uliwaona katika michuano ya klabu bingwa kabla hajaja Simba huko walikotoka hawa kina Fernandez uliwaona?
Wakina River Fernandez unawakosea. Kwa hiyo mmesajili wadogo kucheza shirikisho Uchebe.
Yaani timu kama inashiriki michuano midogo kupata wachezaji wakubwa ni kazi.
Kwa hiyo hao ni wachezaji wadogo ambao mmesajili mwaka jana.
Wale walikuwa ni viwango vya kati, sasa tunaenda kuchukua wachezaji wa viwango vya juu. Umeelewa?
Uchebe.
Yaani tunaenda kuchukua wachezaji wa viwango vya juu.
Uchebe.
Kwani kuna mchezaji katoka kule kila siku shirikisho sikaja huku Simba anataka acheze klabu bingwa?
Uchebe.
Kwani hujui mchezaji anakataa kule kuongeza mkataba?
Nani? Bwana Conte au nani?
Hii njia Chamazi hiyo, kama unaelekea Chambagala Chamazi, sijui kama Faisal Salum anataka kuja kucheza klabu bingwa, umeelewa?
Faisal Salum Feitoto.
Kwa hiyo kuongeza baadhi ya wachezaji, baadhi ya nafasi ambazo tunahitaji kwenda kucheza michuano ya klabu bingwa. Unajua Simba haitaki kurudi nyuma. Unaporudi nyuma, umeona kupanda ni kazi. TP Mazembe sio kama haitaki mafanikio aliyofikia Simba, anataka. AS Vita yuko wapi saizi? Zamalek yuko wapi saizi? Umeona Wydad anataka kuingia ile nafasi, zile nafasi tano, kupata ni shida, kwa sababu msimu huu tunaenda sisi Simba tunaenda kujikita pale kwenye nafasi ya 4.
Ndo malengo yenu.
Ndio malengo yetu, kwa sababu tukifika robo finali, huyu Berkane mimi naamini Berkane kwa mchezo anaocheza makundi yule atoboi.
Huyu mmecheza naye finali.
Atoboi makundi.
Aliwakazia hapa.
Yaani sisi ile finali kama ingelikuwa tumecheza Benjamin Mkapa na alafu wao wako 11 na sisi 11.
Kwa nini kiwanja cha Benjamin Mkapa na Zanzibar kuna tofauti gani Uchebe?
Umeona? Sisi nyumbani ni Benjamin Mkapa.
Wachezaji si wale wale.
Wachezaji ni wale wale, lakini kule tulikuwa ugenini ndugu yangu, tulikuwa ugenini.
Kikosi si kile kile.
Sisi uwanja wetu wa nyumbani, uwanja mama ni uwanja Benjamin Mkapa, kwa sababu ule una vinasaba na Simba. Hata aliyejenga ule uwanja Alisema anajenga uwanja kwa ajili ya hawa. Ukiangalia historia ya ule uwanja, mzee wetu Benjamin Mkapa alijenga uwanja kwa ajili ya Simba. Wakati sisi tunaenda kuipokea Simba pale katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa ndege, yeye alipokuja anakumbana na ile vibe la Simba, akasema hao wamekuja kunipokea mimi. Akaambiwa mzee, hao wanaisubiri Simba. Akasema kama ni hivyo nitajenga uwanja, nitawajengea uwanja, ndio ule pale.
Ndio ule uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sasa ile mechi tumecheza Zanzibar kwa sababu ya fitina tu za viongozi ambao
Basi nyinyi waoga Uchebe, kwa sababu Simba mkali anaweza kunasa nyama sehemu yoyote ile. Sasa kweli nyinyi mseme kwamba kigezo cha kutopata kombe kwa sababu mmecheza Zanzibar?
yani kuna Simba ukimkuta porini anavyowinda na ukimleta kwenye halaiki za watu, yani yeye mwenyewe unajua uwindaji wake wa huku si ni wa kuogopa ogopa, tofauti na anapokuwa mbugani.
Kwamba ndio maana watu wanafika mbali, lazima mmetegemea uwezo wa nje ya uwanja.
Sio uwezo wa nje ya uwanja. Sisi ile mechi kama ingelikuwa ni uwanja Benjamin Mkapa na halafu tuko 11 na wao 11, si goli tulikataliwa kule. Lile goli lilikuwa goli kabisa. Umeona?
Uchebe.
Hakuna offside pale. Goli kabisa.
VAR kabisa ilionyesha kwamba ni
VAR ndugu yangu, VAR wapi? Makamu wa rais wa CAF ndio mwenye timu.
Tena.
Kuna VAR mbele ya makamu wa rais.
Tena.
Yanga wenyewe kule Mamelodi walifanywaje kule? Ile si goli.
Kwa hiyo mnakubali kama ilikuwa goli la Mamelodi?
Lile ilikuwa goli, lakini je, unacheza na nani?
Okay.
Wewe ni wewe Yanga unatoka huko na kutoka uje ufike nusu finali tu ya klabu bingwa. Lazima uzimwe. Kwa hiyo mimi kwanza nampongeza Mo kwa kusema anataka kuimarisha usajili, na wachezaji ambao wanakuwa kusajiliwa ni wachezaji ambao makini, kwa sababu yeye anakuambia katika akili zake bado anaipambania klabu ya Simba ichukue ubingwa wa Afrika. Na mimi naamini ndio msimu huu tunaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Utakuja hii clip itunze.
Kwamba msimu huu 25 26.
Msimu huu sisi hatupigani na haya makombe ya mabati.
Nyinyi mnapigana na makombe ya Afrika. Ndio maana msimu huu mmekosa yote, mmekosa yote, mna furaha.
Haya makombe ya mabati, haya makombe ya mabati, haya makombe ya mabati hayana msaada hata serikalini. Serikali watakupa ndege eti unaenda kucheza na JKT Mwanza, watakupa ndege?
Hapana.
Ha? Yaani wewe serikali wakupe ndege eti unaenda kucheza pengine na Namungo, watakupa ndege?
Hapana.
Sasa lakini serikali wakijua unaenda kucheza na Al Ahly Misri nusu fainali kwenda fainali, watakupa ndege. Mbona Mama Samia hatoi goli mechi goli la ligi, anatoa goli kwenye michuano ya kimataifa?
Lakini Uchebe goli la ligi. Lakini Uchebe, kuna wachezaji ambao wanaibwa, ambao labda niseme mnataka kuwasajili nyinyi, lakini wenzenu wanapita nao kutokana na wao wanaenda straight, sio kama nyinyi mpaka mfanye vikao kumi kumi.
Ndugu yangu, Simba ni brandi. Simba ni brandi kubwa sana. Sisi usajili wetu hatufanyi kwenye vyombo vya habari. Yaani wachezaji wote unaosikia wamehusishwa. Umeelewa eh? Yaani hao wachezaji wanaohusisha wao wenyewe na wao wenyewe ndio baadaye wanawasajili. Sisi usajili wetu wa mara hii ni kimya kimya. Yaani utakuja kuibuka tu. Kwa sababu pia hii ni faida ya Simba Day. Simba Day itakayofanyika msimu huu haijawahi kutokea.
Wenzenu wacha msiende kwenye Simba Day wala msinunue jezi za Simba Day, yani nitakayokuwa na mguu.
Nani anakwambia usiende? Mimi Simba Day zote nakata tiketi mwenyewe. Umeona, naenda viwanjani, tunaondoka hapa na tarumbeta letu na magoma yetu. Umeona hii hapa ngoma hii. Umeona hii? Tunaondoka nayo hapa mpaka uwanjani. Na leo kidudu mtu eti anakuambia oh, usiende Simba Day. Kwanza tiketi yenyewe tushakata tangu zamani.
Kwa sababu
Tiketi yenyewe tushakata. Sasa usiende Simba Day vipi?
si mnaambiwa mabadiliko lazima afanyike, lazima watu wengine wajitoe mhanga kwa ajili yenu, ndio wao sasa Simba mabadiliko.
Mabadiliko gani? Mabadiliko nani? Wewe unaongea na mtu ambaye alishafungiwa tangu zamani.
Si aliachiwa na anafungiwa kwa sababu anaongea ukweli.
Aliachiwa wapi? Aliachia ukweli gani aliongea? Ukweli gani? Yaani nyinyi mmeona siku ile alichoongea cha maana, ile si pumba tu. Yaani mtu anakuambia oh, usinunue jezi. Ushanifahamu eh? Usikate tiketi. Wakati yeye mwenyewe umeona yeye mwenyewe jezi yenyewe anapewa na wachezaji wa Simba. Umeelewa? Hanunui tiketi. Umeona? Yeye mwenyewe sio kama anaenda uwanjani kwa pesa zake. Umeona? Unajua kuna viongozi wa Simba nao muda mwingine waache zile fea.
Kwamba
Unajua mtu mshabiki anapewa fea kwa sababu wewe unaiongelea Simba na wewe ni Simba ilipo na wewe upo, tukupe basi baadhi ya mechi fea. Basi unakuja ukishaona umeota pembe, Basi ndio unaanza kuongea maneno kama yale. Umeona? Kuna baadhi ya mashabiki wanapewa nini jezi na uongozi wa Simba. Kuna baadhi ya mashabiki wanapewa mpaka tiketi za kwenda uwanjani.
Kwa hiyo wanahongwa.
Umeona? Sio kuongwa. Yaani wanawapa kidogo faida ya kile wanachokipigania. Lakini leo na kesho kutwa anajiona yeye ndio yeye. Umeona? Sasa mashabiki kama wale, mimi niwaambie tu viongozi wa Simba, yale mambo ya fair fair kwa mashabiki wayakate.
Anajitoa muhanga kwa ajili ya Simba.
Uone kama watu wataongea maneno kama wewe mtu unakaa pale kwenye vyombo vya habari, wewe ukiachiwa Simba nusu saa tu kuiongoza uwezi.
Lakini si anatoa maoni yake kwa viongozi ili waweze kuwasaidia kwamba hapaswi.
Maoni si akatoe kwa familia yake. Umeona? Akatoe kwenye familia yake. Hii ni familia ya watu wengi. Yeye kama ana maoni mazuri, akatoe wapi? Kwenye familia yake. Hii ni familia ya watu wengi. Sasa familia ya watu wengi, wewe wao walikuwa ngapi pale? Hata watu 10 hawafiki. 10 hawafiki.
Nyuma yao kuna watu ambao wanawasupport.
Nyuma yao si tungewaona pale? Umeona? Wewe nyuma yao tungewaona. Sisi hapa tuseme tunataka tuitishe press. Umeona? Watakuja watu hapa mpaka wengine utawakimbia.
Kwamba nyinyi mna watu zaidi yao.
Sisi tuna watu lakini hatutaki kufika huko. Umeona? Katika tawi ambalo ni bora kabisa ni tawi la Karume Unstoppable. Leo hii hapo ukija ukimpata mzungumzaji, kuna mchungaji, kuna GB, kuna Fikiri Kitego, kuna Uchebe Online na wengine, kuna wazee wa B, hao wote ni wasemaji wa Karume Unstoppable. Umeelewa eh? Lakini sisi tunaambatana na timu yetu. Timu yetu ikifanya vizuri tuko pamoja nao, timu yetu ikifanya vibaya tuko pamoja nao. Na sisi hatuko kwa ajili ya Mangungu, sisi tuko kwa ajili ya timu.
Kwa hiyo
Mangungu aondoke saa hizi, aje yoyote, sisi tutaungana naye. Hata leo aseme Mangungu, bwana mimi najiuzuru, sisi tunampa mkono wa kwaheri.
wanasema Mangungu ndo chanzo cha matatizo.
Ana chanzo cha matatizo vipi? Timu imewekeza mpaka bilioni 38 kwenye jezi. Yaani hakuna klabu ambayo imewekeza pesa nyingi kwenye jezi kama ya Simba, hapo unasema chanzo cha matatizo vipi? Hilo basi la Simba saizi linapigwa stika huko Misri, lishafika Misri, linakuja hapa muda wowote.
We watu mwanze kutamba nao.
Sasa unasema chanzo cha matatizo ni nini? Cha Mangungu unasemaje chanzo cha matatizo ni Mangungu? Mangungu kafanya kazi kubwa tu Simba, sema sisi kuna baadhi ya watu hawaioni kazi yake Mangungu. Umeelewa? Lakini pia Simba hii ukiiangalia msimu umeanza, tumefanya vizuri tu katika ligi, katika kombe la shirikisho. Kufungwa na Yanga tu imekuwa shida. Leo hii kama tungeshinda ile mechi
Wasingeongea yote, kwa sababu wasingeona makosa ambayo yanafanyika.
wangeongea. Kwa hiyo kufungwa na Yanga ndio shida. Ndio shida yote hii.
Wanakwambia mara 5 mfululizo
Hata kama tutafungwa mara 10 sio tatizo.
wao ndo mhasimu wao mkubwa.
Yaani mimi hapa hata kama Yanga atatufunga mara 10 mfululizo, mimi naambatana na Simba, naambatana na viongozi wangu. Isipokuwa mimi nataka timu ifanye vizuri katika michuano ya kimataifa ambayo ndio inaenda kutangaza nembo yetu, ndio inaenda kutangaza nchi yetu. Hata rais, hata waziri mkuu anajivunia klabu ya Simba kwa kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Leo hii kipindi cha nyuma mlima Kilimanjaro ulikuwa unajulikana kwa Kenya, lakini baada ya Simba kuchukua visit Tanzania, na pale kuna mlima Kilimanjaro. Sasa hizi wazungu wote wanajua mlima Kilimanjaro huko Tanzania. Sasa wewe unatakaje mambo kama haya? Sisi zamani michuano ya kimataifa tunaona kama ni michuano ya ndondo tu. Yaani ilikuwa timu hazishiriki michuano ya kimataifa. Umeona, tulifumbwa macho. Kaja Mo sasa anatuzindua, huku ndio kwenye fedha. Sisi leo hii tunaenda kucheza mechi moja tunapata bilioni 1 na pointi. Sasa wewe Yanga cheza mechi 30, chukua kikombe, unapata milioni 600, milioni 100 ya ubingwa na milioni 500 ya msaada wa Azam. Yaani haita msaada. Umeona eh? Lakini sisi mechi moja. Na mwaka huu hata makundi huyu mtu atoboi. Kwa huko alikopangiwa. Sasa wewe mechi moja utacheza pengine na Asas, umeona eh? Timu ambayo unaweza kuifunga, umeona eh? Rayon, lakini mechi ya pili unakuja kukutana na Mamelodi, unakuja kukutana na Al Ahly, unakuja kukutana pengine na Piramidi, utatoka. Sisi kwa sababu miamba hatuwezi kukutana na hii miamba wenzetu, sisi ni wakubwa. Wao ushawahi kuona kwenye hizi hatua hizi Mamelodi na Al Ahly wanakutana? Kwa sababu gani hawakutani? Wale washajipambanua, hawa ni wakubwa. Kwa hiyo sisi hatutokutana na Al Ahly, hatutokutana na Mamelodi. Kwa hiyo sisi tuna nafasi kubwa ya kwenda kuingia makundi. Na ndio maana hata rais wao amesema malengo yetu ni kwenda makundi.
Umeelewa? Kwa sababu wameshaona kuna kazi mara hii kutoboa makundi. Lakini sisi sasa, sisi malengo yetu kwenda kufika fainali na kuchukua kombe msimu huu.
Kila la heri.
Asante na watakia na mimi kila la heri.